Twende na muda basi.
Kaka, nimepokea simu, nilikuwa tu niko hapa karibu hapa. Vipi? Nimechelewa kakangu. Kaka, nimechelewa.
Chukua kiti chako.
Kiti eh? Niangazeni dawa zangu jamani hizo msichukue bwana. Nikae wapi kaka? Huku. Zamani nachukua dawa yangu brother. Eh, kaka. Ndio nimekuja bwana. Zungu. Niko bwana hapa. Kaka, ndio mimi naitwa Galasa. Na nishafanya kazi nyingi blaza yangu. Hii kazi ambayo mloniita hapa sijaijua, lakini ni kazi ndogo na nahisi hivyo kazi ndogo. Sababu nimeshafanya kazi kubwa kubwa. Nimechimba mimi choo. Eh? Shimo la choo futi 12. Huku ndani ndani watake sukulu sijui kwa udongo mwekundu. Mfinyanzi, unajua mfinyanzi? Mpaka kuja kupata mwamba. Sio mchezo bwana. Nikatoka hapo nikapata kibarua Kariakoo. Nimefanya fanya kazi kule, nimechona chona rangi. Kaka kwenye kazi. Mimi ni kwa saidia fundi bwana. Kibarua. Unajua kazi ya kibarua?
Okay, sikia.
Huku na tofali, huku naambiwa kubilo sijui, huku pima maji. Koroga mchanga ndoo 12 mimi.
Sikia. Kuna mchongo umetokea. Sawa.
Ni
Vijana wapo wengi sana wa kufanya.
kweli kabisa kakaangu.
Lakini mimi nimekuona wewe, nimekuchagua wewe.
Sasa
Unatakiwa uwe na vitu hivi. Simu yako muda wote iwe hewani.
viwili.
Pili twende na.
Kaka, nitachokifanya unaponiambia kwenye muda, nitatafuta simu na nini saa, nitakuwa navaa saa sasa hivi. Saa nitaiseti na alamu. Itakuwa inaniambia bwana saa hizi nenda. Sasa kwenye simu kaka, nikwambie ukweli, sitaki nikuongopee. Simu yangu ipo kwa Midando. Na Midando ananifilisha mimi. Namwambia kila siku hiyo simu maiki mbovu itengeneze, kaniambia shilingi 3000. Nikamwambia sawa, lakini kila siku ananiambia oh, Jumapili ndo nipo nyumbani. Jumapili ndo niko nyumbani. Anatengeza miflati, simu yangu mimi naiacha. Midando ndo ananifilisha mimi. Lakini simu mbona iko sawa?
Ila kuna vitu hivi.
Viwili kaka.
Kitu cha kwanza, zingatia sana muda,
Nitanunua sawa.
na kitu cha pili, uaminifu ni kitu cha msingi.
Ashi yenyewe video. Kaka, nishindwe mimi kufanya kazi? Nimeshakwambia mpaka nimefanya kazi ngumu kaka. Nimeshafanya kazi kaka mpaka ya ukoadi. Unanielewa? Nikamtengezea mtu mazingira kaka yangu, nikwambie kweli. Shomari, unamjua Shomari? Amempata Fina kwa sababu yangu mimi. Namfuata Masantula namgia vibarua barua vidogo vidogo. Nikamtengeneza mpaka anaingia ndani ya ghetto. Namwambia Fina, Fina mpe. Namchungulia kwenye dirisha. Kaka mimi hii kazi. Zungu mwambie. Mwambie wewe.
Anaweza kufanya, ndio maana nimekuambia. Sababu uchengo.
Ehe, kwenye chenga sasa, kwenye chenga kaka. Mimi toka shuleni kuna taifa chenga chenga. Shuleni tuko na kwenye madawati, kuna muda unaambia bwana msipige kelele, laleni kwenye dawati wote. Mimi nakaa Black Benja nyuma kule. Sauti yangu ndio nasikika peke yake. Na ikisikika akija mwalimu anauliza, nani kapiga kelele? Mara kwanza tunakausha kimya kama tekishuzi kapita. Mara pili anaulizwa kimya kama shetani kapita. Wakija baadaye nitakupigieni fimbo watu wote mtajeni. Natajwa mimi. Watu wakasema mwalimu sasa anacheka kisha sikia yule ndo kaongea. Mimi naitwa Chenga Chenga.
Okay, sikia. Kama nilivyokuambia kuna mchongo.
Eh.
Na nimekuchagua wewe ufanye.
Sasa.
Sawa. Kama nimekuchagua wewe ufanye, naomba uhakikishe hivyo vitu vyote vinaenda sawa.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Wewe uniamini kama wewe Shomari. Wewe kumpata demu sio mchezo wewe kaka. Alafu umwambie shughuli zako unazotaka wewe. Bure. Kampa buku tu ya pikipiki. Mwanamke kaondoka kalizika.
Sikia nikwambie.
Sasa basi, endapo utaenda tofauti na makubaliano yetu, basi dogo utacheza na shingo lako.
Ah. Unaniita midogo wewe. Wewe unaniita midogo wewe. Wewe unasemaje? Unaniita midogo wewe. Wewe unaniita midogo unanipata wewe? Kwa sababu unakunywa bia mwanangu unaniita midogo. Unaniita mimi dogo wewe? Unaniita dogo mimi? Wewe unanipata mimi? Alafu nikwambie mwanangu dogo mfuko kishodo sawa eh? Wewe mimi unipate hata kidogo wewe. Unipate hata kidogo wewe. Kaka, mimi nina miaka mingi mzee. Mimi nina miaka mingi mzee. Nikianza kuhadisia kaka, mimi nimeshapiga kula hii ya tatu hii. Nimepiga kula hii mara ya tatu. Wewe.
Sikia kama mkubwa.
Wewe masikio wewe.
Sikia kama mkubwa.
Wewe nitakuja nikupige. Nitakuja nikuduge. Oho, usiniite dogo.
Ongea mtu wako. Sikia kama mkubwa. Maneno mengi yanaweza kukosesha kazi.
Eti eh?
Ndio unanielewa?
Wewe mwanangu nani? Bosi au maana nimejipaganya?
Huyu ndio mtu ninayefanya na mimi kazi.
Ah, huyu bosi sasa.
Mimi mtu wa kusafiri.
Eh.
Kama kazi nikimwachia huyu anaweza akakunyima wewe kazi.
Ah.
Labda tu ujue kitu ambacho unatarajia kukifanya au upo katika mbio za kukifanya. Sawa. Kwa hiyo mimi sipendi dharau.
Kaka tusameane bwana. Kaka nisamee mimi mdogo wako. Eh, nimebugi.
Okay, poa. Sikia. Kuna mzigo tutakuwa tunakupa. Sawa. Jioni ya leo nitakutafuta nikakuonyeshe nyumba hizi ambazo unatakiwa wewe upeleke huo mzigo.
Mbili.
Sawa. Ukiwa na begi lako pia na vifaa vyako vyote vya kazi unavyoviona. Sawa.
Sasa.
Kila nyumba moja wanapewa laki, hiyo ni ya kwako tu.
Moja.
Watakupa hela nyingi zaidi ya 100,000. Ila 100,000 kwa nyumba moja itakuwa ya
Mungu sio Kasambala. Mtoto wa maskini mwenzangu. Nimelipokea hilo kaka.
Nimekwambia kitu ambacho unatakiwa sasa hivi ukifanya. Simu yako muda wote iwe na salio.
Haina shida kaka.
Kama ikikosa salio, sawa, nirudishe.
Sawa.
Nitakupa simu pia utabadilisha laini. Sijui unanielewa vizuri?
Nimekuelewa brother.
Kwa hiyo kesho asubuhi tuonane. Jioni ya leo ninaenda kukuonyesha nyumba, ila kesho asubuhi mapema, kama hutaweza kunipigia simu, basi uje nyumbani. Nahisi unapajua. Uje nyumbani nikupe mzigo upeleke katika nyumba ambazo naenda kukuonyesha leo.
Kwa nini niambie kesho ikifika? Wewe umeongea na Mungu? Wewe sema majaliwa ya Mungu ikifika au nitakuja. Sasa useme hivyo kama ushaongea na Mungu.
Narudia tena, kesho asubuhi uje nyumbani uchukue mzigo upeleke.
Kitu cha mwisho, jitahidi sana kuwa makini.
Sawa brother, umakini ninao. Sasa mwenyewe ndugu yangu je, umakini. Umakini ninao. Sawa basi. Hamna hata 500 nipande gari jamani. Kaka nisamehe bwana.
Zingatia,
Haina shida brother. Leo basi asubuhi nitakupigia basi kakaangu.
Haina noma.
Kaka nisamehe bwana.
hamna shida.
Bado mkila bia ndo mlingo hivyo mnabishana.
Endapo akizingua.
Kila kitu kinaenda sawa. Mimi nitadili naye bosi wangu, mimi sina nilomleta, mimi nadili naye, kila kitu kinaenda sawa.
Mama, pole sana, utapona mamangu.
Kwani Kasambala yuko wapi?
Mama, mwanao kama unavyomjua keshaondoka sasa hivi kaenda kuzurura huko. Ngoja tu nimpigie simu.
Halo. Wewe uko wapi? Mama anaumwa huku. Yaani wewe akili yako ndogo sana. Kazi kuzuura zuura sasa ona sasa mama anaumwa hapa wewe haupo. Ah, basi fanya haraka bwana. Fanya haraka, acha mambo yako. Haya. Pole mama yangu mama. Utapona. Yaani mwanao sijui ana akili gani.
Mchumba mbona usogei mama oh. Na mchumba mbona usogei mama oh. Nakuja. Mchumba mbona siku wengi nana. Nakuja. Nakuja.
Wewe.
Nakuja.
Wewe.
Nakuja.
Wewe.
Ili hapa hivi. Ili hapa hivi.
Ulione.
Ili hapa hivi. Ili hapa hivi. Kumbe unajua mke wangu eh? Bwana, kiukweli leo nina furaha sana. Kiukweli. Laiti kama ningekuwa ndo yani ndo sema ndo ile hela nimepata leo hii ni hela, si ndio? Ah, mbona leo ungesikia tu sponsor niachie mai wangu. Sponsor niachie mai wangu. Ah, ninatoa nitumie na ya kutolea. Ah, nitumie na ya kutolea. Leo ah, bwana kiukweli leo nina furaha sana. Nimefurahi kweli kweli kwa sababu nimepata kazi mpya. Leo nina kazi mpya tofauti na ile pale.
Kazi gani tena?
Eh, bwana, jishaue. Jiachie wewe.
Yaani usitake mimi nikaonekana najitanua mtaa mzima.
Wewe jitanue mama. Eh, jitanue tu, usiogope kujitanua. Mambo yashakuwa mambo mazuri sasa hivi.
Kwa hiyo mimi nataka nianze kupendeza, ni damshi.
Wewe utadamshi, wewe ukitaka kujikwatua sasa hivi mke wangu utajikwatua, ila ipo.
Piga kelele kwa mume wake.
Ewe.
Lakini sasa mimi pamoja na furaha yote ya kupata kazi, lakini mama anaumwa. Nakwambia mama anaumwa. Mama anaumwa. Leo ilipopata kazi. Yaani nashukuru Mungu mama.
Eh, na kitu kikubwa. Sasa mimi ndo ananiambia sasa hivi na ungekuwa sawa ndio unanitoka mdogo mdogo unaniambia kelele, si ndio? Sababu mko yuko hospitali, mimi napiga kelele kama kazini manake. Kwa hiyo kikubwa kama tumepata kazi cha kushukuru Mwenyezi Mungu. Yule mganga sio muongo bwana. Kanigiarigia vitumba tumba kazi sasa hivi naona zinanyoka, tumepata kazi nyingine sasa hivi. Ndele hizi nilikuwa naoga, naona kama chizi naoga oga. Nimepata mpaka madawa yangu nikitoka huko napaka ile nini unaitwa nini ile mivumbasi, natembea nayo mivumbasi, utaona kama unanuka kivumbasi vumbasi, kumbe najipigilia vidawa dawa. Kwa hiyo nimepata kazi, Mwenyezi Mungu kamenijalia. Sasa hivi nimepata kazi mpya sasa hivi, viubani ubani usiache kuchoma sasa. Eh, lakini hapo mama tutamtumia viela, sijali wani kwa sababu swala lishakaa sawa tena.
Naachaje? Basi sawa.
Napiga kitu.
Subiri kwanza. Kupata hiyo kazi mpya, vile vya zamani tena sijui umevitupia wapi.
Nitembee na midumu tena, yani nizurule na midumu wakati mambo yashaenda mazuri, nitembee na midumu ya kazi gani tena? Hii makanya niko naona balaa tu, unaona hata kidogo akili zangu zilivyokuwa mbaya, nazurura majuani, akili nayo inapauka. Natembea kama furuwili kwenye maji mle, wewe unaona vipi? Mimi siipendi ile midude basi tu.
Yaani maskini akipata matako uliangwa. Ndio wewe sasa.
Ndio. Ndio, mambo hayo haka sasa.
Kalete akiba yote mna.
Ah, madumu sitaki sasa hivi. Madumu nikanda kuta maji bwana.
Haya.
Hichi kisamvu umepika wewe hichi au sio chako wewe? Cha watu wapangaji wengine.
Cha majirani mimi nimeacha hela.
Watanichotea, wataniwekea na sukari kidogo bwana nibwie na njaa.
Bwana nenda huko.
Watanichotea kidogo nibwie, wataniwekea na visukari.
Nenda bwana.
Ah. Vipi kaka Zungu, nimechelewa? Shwari bwana, kwema bwana. Ndio hivyo maana ni mabeti mabeti nini mama nini kutoka kwangu mbali kule.
Kazi muda wote unahitajika. Simu yako hewani inapatikana.
Sawa, haina shida.
Sio, unaelewa?
Nikasema brother atakuwa nimemchelewesha pale bwana kwenye mipango yake, ndio maana nimefika hapa.
Sikia nikwambie. Kazi muda wowote unahitajika simu yako iwe hewani.
Hilo limeisha brother yangu.
Kama huna simu sema.
Simu kaka mimi ninayo, lakini simu yenyewe natajia kobe, system charge imekufa. Mpaka leo Kalito ananizingua. Naambia Kalito niangalizie hii system charge ipo vipi? Nachajia kobe. Kwa kama nitapata simu nyingine nayo fresh.
Dogo sio. Vifaa vyako viko wapi? Wewe mimi nakujua unauza simu ya kazi. Vifaa vyako viko wapi?
Vifaa nikasema kwa kuwa brother Zungu kaniambia masuala ya kazi, niachane na mambo ya vifaa ile midumudumu kutembea nayo tena.
Hiyo inaweza kawa chanzo cha wewe kukosa kazi. Kwa sababu sikia, mimi nimekuchagua wewe. Vijana wako wengi sana hapo mtaani. Nimekuchagua wewe kwa sababu ya kazi yako ili iwe boni.
Ah, ile kumbe mabonye.
Yaani ile mimi nimekuwekea wewe boni. Sio, unaelewa? Mimi ile nimekuwekea wewe boni. Sasa kama huna vile vifaa na mzigo siwezi kukupatia.
Basi sawa, mimi nitachukua ile madude ninayo mimi kaka, ninayo kweli.
Usishike na mkono wako. Umeona mimi nilivyoshika hivi? Umeangalia vizuri nilivyokamata. Umeangalia vizuri nilivyokamata. Na wewe unahitajika ushike na mkono. Kama tunabadilishana kitu, huku wewe ushashika na mimi huku nimeshika. Kwa hiyo nikiachia, mimi nakuachia.
Haina shida.
Mkono wako mtupu, hamna kitu. Natumaini wewe ndio ufanye kazi, uniletee mimi wewe.
Sawa.
Nimekuamini ndio maana nakupa.
Sawa brother Zungu.
Mwachini Mungu aitwe Mungu. Yaani bwana siku hizi mmebadilika sana wewe na mume wako. Yaani mabadiliko nayaona yamekuwa makubwa zaidi. Eh?
Sasa sikia nikwambie, huyo mdogo wako tu.
Eh. Eh.
Yaani kapata bonge la kazi.
Wacha bwana.
Yaani ukiangalia huku huku maperfume manini, si unasikia ninavyonukia?
Shemeji, yaani unajua na mume wako sasa hivi mnaonyesha mabadiliko makubwa. Eh? Hebu angalia sasa hivi ulivyovaa umependeza na anaona una suruali ya jeshi hapo na wakati wewe ni mke wa Galasa. Vipi mbona unaelekea kwenye kwa Kasawanga huko? Eh?
Yaani mwendo wa Zuchu, si unajua karantini inaitwa hii.
Aha, ndo hizo ndo karantini. Ah, sawa sawa. Sasa bwana shemeji, mimi bwana mume wako kwa kweli juzi mimi amenitambia sana, namuona unajua ananifanyia hivi na nani napishana naye kanisa, wewe anijui. Ananifanyia hivi. Unajua Diamond yule akiwa huyo sasa Diamond, yani akiwa na shoot ndio anafanyaga fanyaga mikono yao hivi kama wako msalabani wale. Umeona? Sasa mimi nashangaa yule bwana mimi swala la kunibadilikia anasema mimi anijui sasa hivi, yani kila saa anatembea na kitambaa anafanya fanya hivi. Mimi yule namjua vizuri. Eh? Nimekaa naye tumekaa nyumba hii moja. Sisi tumepanga chumba tukawa tulipi kodi sisi. Sio kwamba tunataka kutokulipa kodi, hela hatuna. Baadaye tukajichanga tukajichanga tukanunua kapeti. Kapeti tumejichanga, tumeenda pale sehemu maeneo ya benki, pale sehemu moja Chanika maeneo ya benki. Wanauza magodoro yale yaliyotumika, yale magodoro ya mtumba ndo nimeanza kuyaona huku magodoro ya mtumba wanauza yale. Na tumenunua bado lina kunguni, lakini tukaenda kulalia hivyo vina vigofu, kunguni inaitwa vigofu wale. Umeona? Na yule bwana mimi nimecheza naye toka utoto. Michezo ya ajabu ajabu mingi tumecheza mimi na yule bwana udogoni, michezo mingi sana ya ajabu. Kombolela, kidalipo, tukanicheza kibaba baba na kimama mama. Mimi yeye nilikuwa namgeuza mama kwa sababu mdogo, mimi nina kauli. Si umenielewa? Sasa leo ulikuwa ukunivimbia mimi yule.
Kiza nikwambie mimi si ndo shemeji yako.
Eh.
Mimi si ndo shemela yako.
Wa ukweli wewe.
Sasa wewe tulia.
Eh?
Poa kama maji ya mtungini.
Eh.
Na wewe utaanza kuwaka.
Ah, na yule bwana kanenepa sasa hivi. Unajua kuna mbwa fulani wale wa Kimarekani wale, michavu yao imeshuka wanaitwa bulldog wale. Unawajua wale wananenepa mashavu tu wale. Alafu huku chini wako hivi, juu wako hivi kaa fisi. Umeona? Ndio yule bwana sasa hivi bwana yule kwa bingwa kunenepa mashavu. Bwana Galasa bingwa kunenepa mashavu. Sana sana labda na kitovu kinatokaga kama mshumaa. Eh.
Hii hapa.
Eh, wenyewe wasema kituksi, wenyewe kituksi hao watu wa Arusha hao. Eh. Ah, basi bwana shemeji bwana mimi acha niende ndugu yangu, ila nisifanye kama la mnadi swala. Una buku hapo?
Ah, shemeji sijatembea na hela.
Jelo je?
Sina.
Du, 200.
Sina, sijatembea na hela.
Haya tunaondoka. Haya tunaondoka. Tunaondoka bwana. Wewe bwana, huyu bwana akupendezeshe sana bwana. Umeona sasa hivi sasa mambo yanavyofanyika? Yaani kama mfuko wa maji ule, mfuko wa mlawalamba ule sasa umetiwa maji. Unajua unavyotingishika wewe.
Sumu ya panya, mende, kiroboto, kunguni za kupaka zinapatikana. Sumu ya panya, mende, kiroboto, kunguni wadogo wadogo, wale wekundu, wale weusi zinapatikana. Sumu ya panya, mende, kiroboto ya kupaka zote zinapatikana kwa Dokta Tabibu kabisa. Dokta mkubwa kabisa kutoka Kalungunyika kama anapatikana kuuza dawa ndogo ndogo na vitu vingine. Tunaposti matangazo yetu katika ma Instagram, Facebook, majina Kalasa dawa. Sumu ya mende, panya, kiroboto, kunguni napati. Waje bro. Sawa kaka.
Sema nini?
Mimi bwana kaka sijapata kazi. Nimetumwa na brother zangu. Tuma mzigo. Kaniambia nisikupe mpaka na mimi nipate mzigo.
Poa, sema nini?
Haina shida kaka.
Hakucheza na muda.
Poa. Sumu za mende, panya, kiroboto za kukausha zinapatikana. Kunguni wale wekundu wekundu msiwapige na moto, wale wengine weusi sana walokomaa dawa zinapatikana. Sasa nisikize mke wangu, nimepita hapa kwa jambo hili moja, sawa? Mama anaumwa, afu mimi ndo nipo kazini. Kama nilivyokuambia nipata kazi, kazi ndo nafanya kazi, kazi yenyewe za mizunguko mizunguko, yani umuhimu nafanya umuhimu tu. Vifaa vyangu vingine nimeviacha hapo nyuma. Chukua hii hela hii. Sawa? Fanya mpango wa mama kwenda kumnaniu. Kwenda kumtibia mama kwanza. Mimi nitakwambia kama narudi leo au sirudi.
Kwa hiyo mume wangu mbona upo wima wima hivi?
Ndo kazi zetu tuvyoambiwa, nilivyoambiwa hizo ndo kazi natakiwa nifanye. Na hapa yenyewe nimeambiwa niwe kama msela msela sasa hivi yani. Namba D.
Kwa sasa hivi ni mwendo wa hivi.
Mwendo wa hivi tu wanaita selenge. Selenge sio selenge sio selenge sio. Unaelewa bwana?
Ah.
Tunatia hivi kibega chini. Alafu mwendo leo kudang dang. Kote kwa tunaongea kisela kishujaa. Simu zitaita au sio bwana? Ile ile yani eh. Fanya mpango wa hela sawa?
Sawa.
Sio tena nakupa hela, unaenda nyumbani unaenda kuchukua kibwana chako kidogo dogo na kitia ndani, chakula nakula hapo hapo, kitanda changu mie, neti unamwekea, hiyo mie unamuonga yeye. Mimi kazi yangu ngumu bwana.
Wewe tena unanianza kama hivi.
Sio wewe tena. Kuwa makini.
Eh?
Abiria chunga mzigo.
Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa hivi tu kama kiselasela eh?
Yaani sasa hivi nimeambiwa nipige miselenge.
Mbona kupigia simu upokei? Tatizo nini?
Kipande. Niko nje ya geti kweli nikupokelee wewe simu? Niko nje ya geti nikupokelee wewe simu Kipande? Wewe mwenyewe unaelewa situation yote ilivyokuwa. Nimetoka nimezunguka kwa mtaani kote kumtafuta dogo. Dogo haonekani na mzigo hatuna mpaka dakika hii.
Dogo muoni? Shauri. Nilikwambia kwa dogo atazingua. Na ndio maana mimi sikuwahi kumwamini yule mtoto. Sikuwahi kumwamini kabisa dogo.
Kipande. Kosa lako ni kosa langu pia. Huu sio muda kwanza kulaumiana kuhusu kupotea kwa mzigo eti kisa wewe umekaa nyumbani unanipigia mimi simu, oh mzigo umepotea, oh, na mpaka sasa hivi mzigo tushapoteza. Unakumbuka mwenyewe tulimpa mzigo Salmini. Salmini kapoteza mzigo, tumelipa sisi. What's next?
Na ndio maana mimi nikataa kabisa kumtafuta mtu. Lakini nilihitaji kumtafutia mtu ambaye anaweza akafanya hii kazi.
Hata wewe pia una makosa basi.
Uliniaminisha.
Nisikilize kwanza. Hata wewe pia una makosa, wewe una maamuzi. Watu wangapi ushaniletea mimi nimewakataa? Na wewe mwenyewe shahidi. Watu wako nishakataa, watu wangu pia ushakataa. Hata huyu pia ulikuwa una nguvu yoyote ya kumkatalia. Kwa nini sasa ulikubali? Ulikuwa na maana gani ya kukubali? Huu sio muda wa kulaumiana mzee. Tujue tunafanya nini? Tujue mambo yote yanaishaje. Alafu isitoshe, mzee katupa wiki moja. Siku ya tatu umepotea. Mzigo hatuna. Dogo hatujui tunampatia wapi.
Okay, tukimkamata
Wewe niachie mimi nitajua nini cha kufanya.
nikuachie tena. Ina maana mimi sihusiki sasa.
Okay, poa. Tutajua nini cha kufanya sisi. Kinachotakiwa sasa hivi, chocho tu chocho, bampa tu bampa, mpaka tumpate, kwa sababu tukiendelea kulumbana hatuwezi kujua what's next. Tunamlipa nini yule mzee? Wewe mwenyewe unamjua vizuri, na anapajua. Sikiliza nikwambie. Funika PC, toa hivi. Kama unaviacha viache, hamna mwizi. Twende kwa mkewe. Wewe kama unajiandaa jiandae, twende kwa mkewe. No way mzee, tunafanyaje sasa? Hicho ndio kilichobaki. Weka simu tuondoke, twende kwa mkewe. Tunaanza kwa mkewe, tukimkosa tunaingia mtaani.
Karibu. Salama, karibuni.
Wewe ndo mkewe na Garasa. Garasa tumemkuta.
Hapana.
Una uhakika wewe ndo mkewe?
Mimi ndo mkewe, kwani kuna shida yote?
Sikiliza. Si tuna shida na mumeo. Sawa.
Mimi nashindwa kuelewa. Mimi ndo mke wa Garasa na Garasa ni mume wangu. Mnashindwa kuniambia kuna shida gani? Maana siwaelewi ujue.
Shida yetu sisi ni mumeo wewe. Kama atakuja, mpe taarifa kuwa tunamtafuta. Na huo muda ambao sisi tunaupoteza lazima utambue kuwa ataulipa.
Na kama ukiona hakuna umuhimu wowote wa kumwambia hii taarifa, usimwambie, sisi tutadili nao.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, wewe Dibola, wewe na mimi Dibola mama, tunda langu la moyo, hayo ni mitatu. Udugu hazina yetu muhimu, pala pampa Kutoka kwa wazee wetu wa damu, palala pam pam pakala pam pam pakala pam pam. Awe, we mtu mzima mtoto, we mtu mzima mtoto, awe. Weka, we mtu mzima mtoto, we mtu mzima mtoto, awe. Halo. Nitakupigia kidogo ndugu yangu, nina mazungumzo ya dadangu hapa one time afu nitakupigia. Ah, sawa sawa sawa. Ah. Simu bwana, niliweka vibration hivi viswaswadu hivi. Nimeweka vibration afu nimeweka mfuko wa nyuma, kwa hivyo kwa inaita na nitekenya hivi. Unajisikia kucheka cheka. Ah, vipi dadangu? Mbona kinyonge sana? Mwenyewe nakuja na mikelele yangu tangia huko. Maana naimba nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, wewe bora. Huyu anaitwa Nyoshe Sadat, Bogos Music hao. Ndio aloimba hiyo nyimbo. Lakini bado naimba udugu hazina yetu muhimu kutoka kwa zetu wa damu, ameimba Omari Tego, lakini bado naona dadangu hata kurespondi urespondi. Wakati mwenyewe natoka huko na mikelele mpaka majirani wamenikalili, unajua hey, hilo wanaambiana mama Ashura, mama Ashura, hilo chizi linaenda kwa dada yake hilo. Hadi watoto hapo wamenikalili wanacheza mdako hapo. Nikipita, hey, mjomba, mjomba piga kelele kwa mjomba wake. Mimi nawajibu, awe kelele ya pili kwa mjomba wake, awe. Na nishazoea mwenyewe nikifika hapa naimba kama hivi tarabu, ndugu hazina yetu muhimu, dada yangu unanipokea eh? Kutoka kwa wazee wetu wa damu tunafurahi, tunaburudika. Sasa kulikoni umekaa hivyo sadness kinyonge, umekaa kama bwana umekutana na afande nani anakimbiza watu usiku. Vipi kulikoni?
Yaani mdogo wangu wewe acha. Ninavyokuambia hapa, shemeji yako ana siku ya 4 leo. Hajakanyaga hapa nyumbani.
Eh?
Ndio hivyo.
Siku ya nne hii ambao wazungu wanasema 4 days mission instruction. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yani mmelala mmeamka hayupo, ya pili, ya tatu, ya nne, kuna kucha, kuna pambazuka, yeye hayupo. Yani hiyo mbaya. Mbaya sana. Siku nne hata si wenyewe tunafanya kweli hali ya mawingu na mvua mvua hizo, unaweza kukaa sehemu kajistiri siku ya kwanza, ya pili kwa nyumbani. Siku nne shemeji, siku nne nini? Nini kweli siku nne? Dada hiyo mbaya. Na simu yake ukipiga
Yaani ni heri hata angekuwa anapatikana. Simu yenyewe hapatikani. Na ndo kama ninavyokuambia ana siku ya 4 shemeji yako hajakanyaga hapa. Alafu kitu cha ajabu kama nilivyokuambia, kuna watu wanakuja kumuulizia. Yaani hao vijana wenyewe siwaelewi. Wauni wauni tu wanakuja kumuulizia hapa shemeji yako. Kwa hiyo mimi nazidi kuchanganyikiwa, nazidi kuvurugwa.
Jamani, hii sasa hii hatari. Hii hatari dada yangu. Oh, mimi labda cha kufanya dada yangu, kitu ambacho kipo na wazo ambalo limenijia mimi, tunaweza tukasema huyu mtu bwana tukamchumia dhambi, labda anafanya ushenzi ushenzi tu kwa alipo, kumbe maskini ya Mungu ana fight, anatafuta. Shemeji yangu mimi mchakalikaji kama saa ilali dadangu, kwa nini si tuchonge vitanda vya kulalia? Kama saa ilali, kwa nini mtafutaji tuchonge kitanda? Saa ikiwa juu ya dari mlimaji tuchome kibanda.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Lisema hapo kitu cha kufanya dadangu, mimi nalivalia njuga swala lako, kwa sababu huko mtani wana lugha lugha zao za kiuni. Dadako ameolewa na wewe sasa umeolewa, kwa hiyo yule sawa sawa na mume wetu, lakini kwa lugha za kiuni. Ila tukirudi katika uhalisia na upande wa dini, mimi yule ni shemeji yangu. Kwa hiyo nitalivalia njuga as a my sister in law, yani kama shemeji yangu, nitapambania nijue yuko wapi kulikoni. Kwa siku nne kweli mtu unatafuta hela uwe kama tajiri kama Bakhresa, Mengi rest in peace, uwe tajiri kama Bill Gates, lakini kwa siku nne usirudi nyumbani. Sasa siku nne inakuwaje? Why you back not home at house this room, katika kitasa chako kifungua kiingia ndani kama
Kwa mdogo wangu hapo mimi unanisaidiaje?
tunaweza tukamfikiria vibaya maskini ya Mungu, labda anakona kona zake, ukienda Buguruni pale wanapopanga panga mbao kushoto, mimi kote huko nitaenda. Panapopanga panga mbao kushoto kule nitaangalia pale mishale saa 5 5, kama yupo nitasogea hivi sokoni, afu nitaingia kwa nyuma, kuna mstimu hivi mrefu ambao hauna waya ule. Kwa nyuma kuna vyumba vyumba pale, kuna nukia udi marashi marashi. Nitaangalia pale kama yupo nitatoka pale, nitanyosha na ile barabara. Nitaenda hadi pale wanapaita pale Sugar Ray. Sugar Ray hapa sheria Sokota kwa hapa yenyewe ipo kwa hapa bali inaitwa Sugar Ray kwa nje pale barabarani pale. Kuna watu wengi nyomi nyomi nyingi, nitaangalia hayupo, nitasogea mbele hadi Tandika.
Pale kwenye kona pale ya nani ya kwenda magari ya Tandika na nyingine inaenda Mbagala. Hapa kuna benki kubwa tu. Yaani usiwe na hofu dada. Mimi napenda uwe kama hivi. Kuwa na amani, jiachie. Kazi umemwachia mtu ambaye anatafuta kazi ya kufanya. Kaka yako unanijua tu mimi unga unga mwana. Sasa hii kazi nitaifanya.
Basi sawa, mimi nakutegemea wewe. Mimi mtoto wa kike siwezi nikazurura huko mabarabarani nikawa namtafuta yeye.
Na hiyo hali yako hiyo dada, pumzika. Na hiyo hali yako hiyo, wewe pumzika tu. Mimi nitaenda chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba, yani kama kampeni za Chama cha Mapinduzi hadi inashinda nchi nzima. Chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, nyama kwa nyama,
Utatukana sasa.
Nimemfanyaje? Utoto kwa utoto. Haya dadangu, nakuja.
Haya bwana.
Kuna tatizo?
Tatizo hamna. Wewe bwana, hivi wewe kweli mke wako ana matatizo, mbona unashindwa kumwambia?
Mke wangu mimi ana usiri ya uchoyo uchoyo, na mama yake ndo aliniambiaga bwana huyu ni mchoyo. Kwa hiyo nikasema hapa cha kufanya nimbadilishe, ndo namfundisha.
Sio ya uchoyo. Kwa sababu wewe nimeambiwa kwanza mke wako ana tabia sasa hivi kidogo, mara akiona vindimdimu kavirukia, mara sio akiona vilimao kavichukua udongo tena, basi anachukua mara mbwa mdomoni, mara sio akiona mchanga mara kauchota kidogo anafanya lamba lamba kana lamba chumvi, mara si damu yake inakauka, muda mwingine inaongezeka. Yaani mke wako sasa hivi amekuwa eleweki, mara si ana pressure na BP, kifafa hana kile anaanguka anguka kidogo, mara damu inapungua na kuzidi kama ana sikoseli. Maana yake yule mke wako ana matatizo. Mara muda mwingine anacheza mdako, ana matatizo. Wewe unashindwa kuniambia na ndugu yangu wakati nakaa wote hapa.
Mimi wewe kwambia nani kwani?
Ukiona mpaka mtu anakwambia weka kwambia nani, ujue hilo limesemeka kweli na kweli lipo. Kwa sababu hapa aliyekuja amekuja mke wako wa kiume.
Kicha Rashidi.
Sio Ticha Rashidi wala sio Juma Lokole. Aliyekuja hapa ni shemeji yako, mke eti mke sijui kaka wa mke wako anaitwa Kasambala 1.
Ah, shemeji.
Amekuja amekutafuta hapa, roho yake iko juu juu kama moto wa kifuu. Anasema wewe ana siku ya 4 hajakuona na ameenda kwenye mtandao amekutrack, una GPS kwenye kichwa chako lakini haifanyi kazi, hawajakuteka wewe, haujulikani ulipo. Mimi nikamzuga huyu bwana, alikuja tu mara moja hapa ila ameondoka, akirudi nitamwambia.
Kaka, matatizo yangu si unayajua ndugu yangu.
Ndio mkimbie mkeo.
Sasa kumbe nifanyeje ndugu yangu? Wewe unajua matatizo yangu mimi kabisa makubwa. Wananitafuta ni watoto wadogo wanajiita namba D. Maana mimi unanijua umri wangu. Mimi nishakuwa mkubwa sasa hivi, si ndio bwana?
Ndio.
Na mimi ugomvi wangu mpaka nivue shati. Na ubaya kuvua shati mimi unanijua ndugu yangu. Kitovu changu kama chemli.
Na kweli.
Alafu pia huku na utango tango umeshakomaa sasa hivi, unaona? Wewe umekomaa huo.
Ndio huo utango tango utango tango.
Unaona umekomaa huo? Siwezi kuvua shati sasa. Kwa hiyo mimi ndo naomba na kimbia kimbia. Na swala la mke wangu kupata matatizo hayo, mimi najua sababu juzi tumetoka kupima meto sound mke wangu.
Sio metro sound. Inaitwa ultra sound.
Auto sound tumeweka auto sound, tumeangalia na booster na mziki upo sawa, midi zote ziko fresh.
Hiyo hiyo.
Maana mziki tu unalia muda wote pale kwa mke wangu.
Kwa hiyo yule sasa hivi mjamzito.
Yule bwana mjamzito na ukiangalia sasa hivi wananitafuta ni namba D unajua. Unajua kaka, nikwambie kitu kimoja usichokijua, unanitafutia miki. Wanaonitafuta ni watoto wadogo, wenyewe wanajiita namba D. Alafu mimi nishaacha mambo ya kupigana pigana, unanijua kaka.
Kwa hiyo bwana wanakutafuta namba D.
Namba D.
Mimi wale watoto bwana nawajua wale. Yaani wale katika mifuko yao huwezi kukosa sijui supana. Wakishindwa kutembea na bisibisi, wana koleo ya kung'olea meno, wana lile kulega, wana tindo, na wakikuona muda mwingine kabisa usiku wanakwambia tunakudai hela yangu. Alafu wanakwambia hapo wanakudai. Mimi ninawakimbiaga. Na mara ya mwisho sasa hivi hapo kuna wauni wako kimya kimya kwa maeneo kimya kimya hapo. Hao wakikukaba wanakupa risiti.
Wanakuambia na listi yako hiyo.
Bwana risiti yako. Kwa hiyo hata kesho ukija jamani mmenikaba jana ndio mimi wanatoa risiti. Sasa kama hauna unakabwa.
Unaionesha.
Wewe mimi kwa sababu mke wangu yule mwanamke wangu yule wa kule yule ana maijabu ya yale maninja. Ni bora nikuvalishe wewe lile ninja lile la kike lile, uvae na gloves. Umenielewa? Alafu kuchini unavaa kama panjabi zile pajama zile unakuwa hujulikani. Kwa hiyo umenielewa sijui eh? Sasa yani unajua mimi ngoja nikwambie kwa sababu ile maijabu yale kama tunasema malama wewe. Yaani mimi ile kuna siku nilishai kulivaa, kulikuwa kuna kitchen party. So unajua kitchen party hawaingiagi wanaume, wanaingia wanawake watupu. Na mimi njaa inaniuma. Senti 5 sina mfukoni. Ikabidi sasa ngoja niwaombe naongeze speed. Ikabidi sasa nijiongeze, nikaja nikalivaa lile chomo ndani. Nikalivaa ninja langu mi gloves ngwangwa tu. Mimi kwenye kitchen party why nikaenda kupanga foleni. Nyimbo laini ya Celine Dion nimepanga misahani miwili miplate nimeshika. Wamenishangaa. Sasa nilichojiroga nikaibana. Nikaenda kukaa kwenye viti vyao pale. Sasa ile sinaziba mpaka mdomo. Nikafunua nile.
Midevu tena kokodo. Huyu kaka wewe kwenye kitchen party nikaifunika nikachukua nikatia kwenye hijabu mashine nikaja kulia hapa nyumbani.
Kwa hilo ni wazo zuri sana ndugu yangu.
Vaa.
Katika siku zote ambazo umeongea, leo umeongea pointi sana bwana Luselo. Yaani leo umeongea pointi sana.
Vaa.
Sababu najuaga malako unaongeaga taratibu, lakini sijajua leo una matatizo gani.
Na ndio maana nimekutoa nje makusudi hapa. Anakuja bwana mpira wa Simba sasa tuingie ndani. Ila nitampigia tu shemeji yako anilete.
Haina shida.
Hautakuvaa.
Mimi nitavaa bwana.
Namba D wa.
Nawajua.
Oh. Na.
Kwa hiyo ndo habari hizo.
Ndio hivyo mama.
Ya Mungu jamani, mimi mwenzenu yani We Kasambala. Kasambala.
Abe.
Hebu njoo hapa. Jamani. Yaani mimi mwenzenu haki ya Mungu.
Yaani mama, shida yako ndio hiyo. Yaani ukiniona tu mimi nafanya kazi zangu unaanza kunitaita Kasambala Kasambala. Mimi mama natoa makunguni yale.
Kazi zako wewe muhaya bwana. Mimi ndo nimekutuma ulale muda huo? Au hao kunguni mimi ndo niliyekuwekea? Eh?
Sasa sinaona.
Nyumba nzima kunguni unao wewe. Hebu niacheke niongee ninavyoongea wewe. Dada yako yaliyompata mbona hujaniambia?
Dada vipi, unaumwa?
Hivi wewe unataka kuniambia wewe usinifanye mimi mtoto mdogo. Umesikia? Yaani mimi najua mwanangu kule anaishi na raha zote, kumbe ana matatizo. Anakwambia habari za mume wake, unakuja kunificha. Unanificha kitu gani?
Ah, kuhusu mume wake, yani shemeji.
Ehe.
Ah, kuhusu shemeji mama yangu nimekuficha, sijakwambia haraka haraka. Nilikuwa natafuta timing ya jinsi ya kukwambia. Lakini pia nilipiga hesabu nikajua kwamba nitampata tu. Nilimtafuta lakini sikumpata.
Hivi mfano ingekuwa wewe hujaonekana hata siku 4 hapa katika nyumba yangu, hata polisi ningefika. Ah, leo hii nakaa kimya, dadako nisimwambie au ndugu zako nisiwaambie, unafikiri utajisikiaje? Eh? Au mwanangu nilipokaa kimya yeye anajisikiaje? Si ataona mamangu amepuuzia hili swala. Yaani wewe unaambia maswala mazito kama haya, unakuja hapa nyumbani umekaa nalo kimya, unajifanya wewe kama kibaba humu ndani, si ndio? Wewe ndio baba humu ndani.
Hamna mama, sio hivyo.
Ila
Sema tu mambo yalikuwa mengi lakini sababu mimi nilikuwa najua nitamtafuta nitampata.
mambo gani? Mambo gani?
Katika ile
Wewe una mambo mengi kama unga ngano. Leo kalimati, kesho chapati, kesho kuna maandazi, si ndio? Eh? Una kazi gani kwanza hapo ulipo? Yaani ndugu yangu ni bora utafute kazi ukashinde kazini, nijue niko peke yangu hapa nyumbani. Usipende kujifanya wewe kama namba D. Umenielewa? Sipendi tabia yako, sijaipenda. Unafikiri mwanangu kama hivi ninavyokuambia atanichukuliaje? Atachukulia mama ndo wale wale, labda ndo mamangu naye mwanga, ukute mume wangu ametoweka kwa ajili ya mamangu. Sipendi tabia yako uliyoifanya na sijapendezewa. Yaani mkwe wangu amepotea, hata mimi nilitakiwa niende nimtafute. Umenielewa? Kuna vitu vya kufichana. Kusema mama ana pressure, lakini ungenidokezea hata kwa njia yoyote, hata ukanidanganya.
sasa mama unaponisema utafikiri mimi ndo nime nani bwana nimemteka.
Sasa mimi hiyo sijui. Wewe unataka tueleweje? Eh?
Bwana mama, jambo lingine lishaisha lishaisha. Kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kupata madhira hapa semana semana kama hivi.
Eh.
Eh.
Hey. Yaani wewe nakwambia nitakacho kuja kukufanya. Wewe mbwa mbuzi wewe.
Wewe mama, lawama tu.
Eh?
Hizo lawama unazoleta wewe.
Eh? Eh? Nakwambiaje?
Lawama tu.
Wewe huo urefu sikudanganye paka wewe. Nakwambia huo urefu sikudanganye. Unanijua nikianza kukufirigisa humo ndani. Mpumbavu wewe.
Basi mama.
Mshenzi yule mtoto.
Yule bangi
Hata wewe mambo umemwambia amekaa nayo kimya. Unafikiri mimi nafurahiwa? Haya wewe umenichukuliaje? Si umeona kama mamangu kafurahia? Ndio pale tutakuja kushikwa uchawi, mama labda ndo kamwangamiza mume wangu. Sipendi mimi tabia kama hiyo, mshenzi yule.
basi. Yule mibangi yake nampelekesha yule.
Na ulijua kama na bangi.
Sasa nikwambie kitu kimoja sawa? Hamna watu wanakuja kuniulizia.
Hamna.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja sawa? Mambo yameshakuwa magumu. Cha kufanya nenda kwa mama. Mimi naenda kukaa kwa Luselo. Ukinihitaji njoo kwa Luselo.
Hebu subiri kwanza. Mimi nakuwa sikuelewi. Mara sijui nenda kwa mama, sijui mimi naenda kwa mjomba Luselo, sikuelewi kabisa mume wangu.
Wewe mimi nimekwambia hivi fanya hivyo. Wewe chukua kila kitu chako cha kule bwana.
Mla. Wapi? Angalia sasa uone aibu. Yaani hao vijana wa mjini wenyewe sasa black. Ndio hicho hapo nilichokufanya wewe black. Hivi mimi nilikuwa nakuangalia tutakia unakuja kutokea kule. Nikasema huyu akili zake ni zipi? Nikawa nakupiga kobisi na kupiga chabo na kuangalia movement zako ambazo zokuwa unakuja nazo na kuzumu.
Nyumbani wa jambo.
Nyumbani hawajambo nini? Unafanya umalaya. Shemeji unafanya uprostitute, unafanya uhanisi. Ndio maana sababu ya kumrudisha dada nyumbani. Haiwezekani umrudishe dada nyumbani kwa misingi ipi? Kwa utaratibu upi? Siku ya ngapi dada uko nyumbani tunakutafuta wewe?
Kumbe wewe umemrudisha dada nyumbani, hesabu zako na akili zako zilizokuwa finyu ili upate nafasi ya wewe kuingiza mademu.
Karimu, punguza ukali wa maneno, punguza ukali wa maneno. Mimi ni shemeji yako Karimu, mimi ni mlamu wako. Unaanza kuniambia mimi malaya kweli? Ah, usiniambie mambo kama hayo, usiniambie mambo kama hayo. Mimi shemeji yako ninaweza kukuambia.
Tena ndo nitapaza sauti, wewe malaya, uwezi ukamrudisha dada yangu mimi nyumbani. He, sisi tunahangaika tunakutafuta wewe ndani ya siku tatu, siku nne zote tunahangaika. Tunapigia simu hadi mheshimiwa nani Eric Shigongo. Eric Shigongo apokee simu kwa wakati, tunampigia Kamonga. Kamonga asema ongeeni na Ndumila Kuwili, tunampigia Ndumila Kuwili yule katuni wa kwenye gazeti la Sani, kwa sababu magazeti ya Sani yanatokea pale Global. Ndumila Kuwili naye anatuvimbia, anasema ongeeni na Pimbi. Pimbi kweli naye anatusumbua sisi, anasema bwana ongeeni na mheshimiwa mwenyewe. Tunampigia tena Eric Shigongo, tunamwambia sisi tuna shida. Anasema Eric Shigongo tumeni picha yake. Sisi tunaingia Facebook tuna download ile picha yako loka hivi ile. Ile hivi ile. Ile ile tunaidownload tunawatumia wao.
Kama katuni hivi, kama katuni hivi.
Kama kikatuni ile picha yako tunawatumia wao kina Eric Shigongo. Eric Shigongo tunamwambia bwana mheshimiwa, iweke picha hiyo ukurasa wakati. Ukurasa wakati nadhani mwenyewe unajuaga. Pale wanatokea mastaa wakubwa wakubwa, tuna mabosi wakubwa wakubwa kina G1, mastaa wakubwa wakubwa wa comedy wakina Galasa huko tunaona kwenye TV. Wewe nani unatusumbua?
Mimi ni mlamu wako, sawa? Kumbe wewe ndugu yangu wewe urefu wa bure tu wewe. Wewe urefu wa bure. Nyumbani kwenu pale unasema siku hizi kwamba wewe hauli maharage na vidonda vya tumbo, si ndio?
Ndio.
Nahangaika mimi nakuletea maini pale, nakuletea mboga za majani, mchicha, matembele kila siku. Nafanya kazi hiyo. Naita viroba vya unga pale ndugu yangu eh. Mimi nafanya kazi kiwandani.
Aha.
Sasa hujui kinachonisibu, unaanza kupiga kelele, unaanza kuhangaika, si ndio?
Aha, aha, aha.
Karimu, umekuwa.
Shemeji unadanga. Sina kuona hapa unadanga. Nakuona kabisa hapa unadanga danga tu. Una shughuli gani? Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, labda tu mimi nikuweke wazi. Kwa taarifa yako, hizi salamu zote hizi zinazokupa hapa zimefika hadi Mbeya, zikaenda hadi Iringa. Tumekaa kikao familia kwa familia juu ya swala lako wewe. Angalia sasa, kuna mjomba wetu yule komando ambaye wewe umfahamu na wala tulikuficha, anawapigia hadi wakina Saddam Hussein huko. Yote kwa ajili ya koko wetu, tunawapigia hadi wakina Kimu wale mapanki wale kwa ajili ya kukaa kikao kuhusu wewe. Hebu jionee huruma hata wewe mwenyewe katika dunia hii. Wewe nani usumbue watu?
Sawa, wewe ndio maana dada yako aliniambia kidogo uko tofauti na matatizo. Karimu, ulisoma sana Korowani ndugu yangu. Korowani kidogo ikakuparalyze wewe, ukawa kidogo kama umefeli, ukawa unapandisha maruani muda wote. Unachukua magomo unapiga piga kama Hamisi wakati. Mimi dada yako ananiambia Karimu kachanganyikiwa na kuchukua ndugu yangu nakupeleka kwa fundi eh. Na kuchukua na kupeleka kwa Chagubino. Chagubino akakusomea wewe akakupiga albadili kama 6 7. Mimi niko pale kile nakaa pale nani wapi wanapaita kinani wapi? Kisakoni nakaa mimi napokezana na mke wangu. Vyakula maka yataweka nimetoa mimi. Nimekupambania ndugu yangu mpaka unapona. Eh? Mama yako mwanamsha akakwambia, huyu ndo shemeji yako mwenyewe anayekukubali wewe anakupenda. Leo unanitukana.
Hiyo si zamani lakini.
Ndio hiyo hiyo zamani sasa. Kitabu chako kilichukuliwa kikafukiwa makaburini, tukafanya sisi matambiko. Nimekuchukua watu na watu wakubwa Karimu. Na mimi shemeji yako. Leo unaniambia mimi msela, mimi malaya Karimu.
Hiyo si zamani.
Nini kitambo hicho ninachokwambia wewe ulikuwa mdogo.
Lakini wewe malaya, yani pointi ya msingi wewe malaya, huwezi ukamkimbia dada yangu bwana. Umekufa, you die or you living. Lakini tumegundua kumbe uko live.
Karimu unaniongelea mimi Kiingereza shemeji yako.
Sawa, subiri.
Karimu mimi namwambia dada yako, mimi nakwambia ukweli Karimu, unafanywa nani pale nini ile ya kumaliza shule darasa la 7 mimi nakuja na vyakula.
Unazunguka zunguka, unatembea tembea tu na kinjunga chako hiko. Kinjunga hiko cha wanaita wakina John Lister, sijui John nini sijui, Kidege John.
Karimu umekuwa shemeji eh.
Umalaya huo.
Shemeji umekuwa, unaniongelea mimi Kiingereza shemeji yangu kweli?
Unafanya nini bwana?
Mimi namwambia dada yako. Eh? Na kufuata na kukuta upo Kipawa kule. Kipawa na kurudisha nyumbani, dada yako anasema asante mme wangu, Karimu karudi. Leo unanidharau mimi? Aya, haitoshi Karimu. Ulikuwa unafanya mtihani wa moko. Nikaja na viazi mimi vya kuchemsha. Nikaja pale nikakuta askari wapo ko, wakanizuia, hao vyakula nanunua kuku nikakuletea mikafosi nikakuletea. Lakini leo hii unanisaulisha mimi, unanifanya mimi kama vile mpumbavu, unanitukana. Nikakununulia kompasi ulivyofaulu, nikakununulia madaftari ya mwandiko, stadi za kazi, lile lingine na vyumba vyumba la hesabu. Akatumia hata mwanangu Muu au mwanangu Nasri ana hilo kompasi. Ila sawa, atakaa sawa tu hayo. Litaisha. Mimi ngoja nikafanya majukumu yangu ya serikali. Deni. Kaka Deni. Deni. Deni Dizofa. Kaka. Kakaangu.
Oya we.
Baba yetu.
Oh.
Kaka, kaka Deni.
Oya.
Deni.
Kwani unasemaje huko?
Bwana samahani mwanangu, nimevurugwa mwanangu. Basi kumbe uko huko.
Unasumbua watoto wamelala sasa hivi ndani huko unasemaje?
Haina shida bwana. Nini?
Hizo mbegu za maboga hizo.
Haina shida bwana. Njoo tuongee kidogo.
Kaka mimi sitaki kumkosea mtu.
Hujawahi kumkosea mtu.
Kaka nalewa, sasa kuna mimi nimegombana mtu.
Hujawahi kugombana na mtu.
Si ndio eh? Sasa mambo mengine mbona tunaleta mambo kinyonge mimi?
Kwani umekumbwa nini mdogo wangu leo?
Wanachukua mbona naleta mambo kinyonge mimi? Mbona mimi unachukua kama vile yani mtu wa kawaida sana mwanangu, au mpaka siku nimuoneshe mtu tabia yangu ilivyo. Mbona mwanangu anachukua kama poa poa sana mwanangu?
Umekumbwa na kitu gani kwani mdogo wangu? Basi shida kukuelewa leo wewe.
Alafu hawajui tu wasichokijua kama mimi ndo balia, ambaye balia huyo wanawaimba watu wa Singeli wote ndo naekwa na mimi.
Kumbe ndo nakaga tu asingeli.
Unasikiaga tu balia, weka balia, mimi ndo naweka.
Weka wewe ndo balia unayowaweka.
Ndo mwenyewe yani. Alafu hawalijui mwanangu kama mwenyewe niko mzuri.
Kumbe ndo balia unayowaweka.
Alafu mwanangu hawajui tu vile vile mimi keko ananijua. Mimi si kuzingua.
Hujawahi kumsumbua.
Nalewa mdogo wako, nalewa kila siku nalewa, si ndio? Sitaki kukutukana.
Hujawahi
Ni bwana mimi mstaarabu mwanangu, njoo tuongee.
Kwani umekumbwa na nini leo?
Wewe acha tu ndugu yangu. Unajua nini brother? Wewe ushapigana mapambano makubwa makubwa kakaangu. Mimi nikopo nyuma na kufuatilia. Ushapigana bwana Migwede, ushapigana na naniu na Mbelwa, ukashinda. Nakumbuka eh? Nikanakufuatilia fuatilia brother. Alafu brother mimi sichokipenda kitu kimoja. Kwa nini mtoto mdogo anizingue mimi, yani chukue mimi na babii aje chukue na babii? Wakati mimi na brother yangu wewe upo, Deni Dizompa.
Nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Kuzungumza habari za mapambano, unanikumbusha habari, nakumbuka siku moja nimempiga mtu bomba. Nikapiga mtu bomba namna hii, mtu akalala hivi chala, kaleta jeneza pale pale.
Nakumbuka brother, hiyo mechi yako ya mwisho naikumbuka. Kabla ulikuwa hujaingia ulingoni, si ndio eh?
Ndio.
Ukampa mtu bomba akushikie. Sema ndo sijakumbuka siku kwa choo yule.
Sio bomba hilo, namaanisha bomba ngumi.
Unaona kana njano kana mambo hivi. Nimejipokea kitu yangu, nimetengeneza bomba ngumu. Sasa ndugu yangu unachotaka mimi bwana Deni au sio bwana? Mimi siwezi kuonewa bro. Eh? Mimi siwezi kunyanyasika bwana bro bwana. Siwezi kuchukuliwa poa tu brother. Unanielewa? Siwezi kuchukuliwa ile kwamba kila kawaida kawaida tu. Unanielewa brother? Mtoto mdogo anisumbua mimi wakati wewe upo. Ninachokitaka sasa brother, unichukulia watoto uninyakulie, uwafiche ndani. Nimeshawaota sana. Wananifuatilia fuatilia.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Hapo utakuwa umeandalia shilingi ngapi hapo?
Sasa tukisema sasa hivi tuandaliane shilingi ngapi tutakosea, tutagombana na wewe. Kikubwa tukadiliane, eh? Nikimaliza hiyo issue nikufikirie tu unywe hata maji bwana blaza. Mambo ya kusema shilingi ngapi sasa tutagombana.
Naogopa tujenga kuchenchia.
Nakujua kakangu wewe ni mkorofi kwenye hela. Si unaelewa bwana?
Basi sawa, haina shida. Hiyo imeisha hilo.
Mimi nitakuzingatia tu.
Hilo limeisha.
Maji ya kunywa utapata.
Haina shida.
Bwana samahani kwa kusumbua bwana.
Wala usijali mdogo wangu.
Kaka Deni, Deni Dizompa kubwa ya maadui.
Oya. Oya. Inakuwaje na kunyanyasa mdogo wangu wakati kakako niko hapa?
Halafu tunajivunia ndo namba D.
Ende tupakuja juzi kunyanyasa ndugu yangu.
Eti.
Yesu na Maria mchumba wake Josefu. Kwambia wamekanyaga tope. Sasa kama kanyaga moto, ndio wamekanyaga tope. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ujue. Mavi sio mwiba, lakini ukijichoma lazima ugugumie namna hii.
Ah, kangu Deni na ndo nakukubali wewe bwana. Mwili wako na
Haya basi mdogo wangu, mimi niko huko. Wadogo zangu. Oya. Watu nakutana kwa ndugu zangu hapa leo yaani haya. Mimi naambieni kitu kimoja. Nataka tuongee hapa ili tupate kupatana, sawa? Mimi na tuelewane hapa. Sisi tumeelewana. Cha msingi hapa kitu hichi kimoja kama. Safi. Mimi napenda hizo, nataka tutambe. Basi tutatamba hadi kesho hapa. Hivi nyinyi kula kumsumbua ndugu yangu Garasa nyinyi. Nyinyi kumchanganya akili Garasa nyinyi. Sasa leo nataka nionyesheni saiti mbovu leo, tuonyeshana hapa. Tuonyeshana mpaka chupi mbovu na magaguro mabovu yataonekana hapa. Sisi tumeelewana? Hawa nataka tuyapange. Mimi ndo ninapopenda hivyo, nataka tuyapange, mimi napenda tuyapange wadogo zangu. Mimi napenda sana tuyapange wadogo zangu. Eh bwana. Kwanza mpana huu bwana, nini ujibane bane? Sana huo. Tunataka tucheze. Si mnataka tucheze? Nataka tucheze. Nataka tucheze. Nataka tucheze. Nataka tucheze nauliza. Nataka tucheze. Nataka tucheze. Nataka tucheze. Mpaka kesho hapa mpaka kuna kufa hapa mpaka darasa na sana tuna madarasa hapa.
Nitakumchanganya darasa. Hapa mimi na nyinyi wadogo zangu. Inaonekana nyinyi mko fiti eh. Kama leo sipake ni tunatamba mpaka mwisho hapa. Sasa nimeipenda hiyo mdogo wangu, uko fiti nganga. Mimi nimeipenda sasa tumeshana kitu. Nimeipenda hiyo nyingine. Au nianze kuvimba kama chura, kumbe kukutania hivi naona nitania eh. Wangu kama chura sasa. Naitwa chura style. Lazima nipelekee darasa kichwa cha mtu. Darasa ndio lazima nipelekee kichwa cha mtu, kichwa cha mtu kudadeki. Mimi tunajifanya namba D, sasa nimekutana na namba A. Mimi ndo namba A mwenyewe. Sio kumnyanyasa darasa nyinyi. Tulia! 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 Tulia!
Sasa basi, endapo utaenda tofauti na makubaliano yetu, basi dogo utacheza na shida yako.
Unaona bwana? Wale ndugu zangu vipi kidogo wanaendeleaje?
Vipi vipi nini wewe unazingua? Yaani unazingua kama nini? Wewe issue ungekuwa hutaki kufanya hapo ungesema. So unaachalazia wenzio. Kitu gani sasa wewe ulichofanya kitu gani sasa?
Najua ndio nimejichanganya, ndio maana nimekufuata wewe nikuulize vipi ndugu zangu wanaendelea vipi au wanachukuliaje hili swala? Mimi sinajua kama nimejikanyaga.
Wewe unazingua, kwani utaachalazia wenzio? Ona somo wachomesha wale pale wale. Wewe mtoto wa kiume alafu muda mwingine inabidi ukaze. So mtoto wa kiume unalegea legea, mambo gani unayofanya hayo?
Na wao usinitishie sana, tutakuwa tunaruka kwa sababu sisi wote tu mjini bwana. Mimi nimezaliwa hapa hapa eh.
Unajikaza uongo. Kisa upo na mimi mtoto wa kike hapa unakaza mwenyewe naruka nao. Sasa maneno hayo waambie wenyewe wakiwepo. Sawa, so unasema sema tu nakaza nakaza kitu gani wewe? Umeshindwa kukaza lile pale mpaka jambo linatokea lile pale, afu saizi unaniambia unakaza, unakaza nini sasa? Sema fresh, ukikutana nao utamalizana nao mwenyewe.
Ila usiwaambie sasa kama kutana mimi. Mambo yanaisha hapa hapa kama mkoleni tu. Samehe bwana. Samehe sana kakaangu.
Nikusamee? Hivi unajua umepoteza shilingi ngapi? Unajua umepoteza shilingi ngapi? Chini.
Mimi ni ndugu yako bwana. Nakumbuka na kuamkaga mkiaga na kujaga pale.
Nisikilize. Mimi na wewe tumemalizana.
Mimi nashukuru sana kakaangu kwa sababu mamangu mkwe anaumwa. Kama umenisamehe ndugu yako, asante sana kakaangu. Niacheni niondoke nami nikaangalie familia yangu jamani. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu bwana. Vitu hivi vidogo kakaangu. Kaka.